Siku ambayo Rayvanny aliweka chati za mpenzi wake Fahyma kwenye akaunti yake ya Instagram, wengi ambapo waliweza kufahamu kwa mara ya kwanza pengine kwa ukubwa zaidi kwamba wameachana. Na utakumbuka kile ambacho alikiandika Fahyma ni kwamba alimwambia Ray pengine awasahau yeye pamoja na mtoto wao Jaden kwenye maisha yake. Yaani Rayvanny aashumu kama Fahyma na Jaden walishafariki muda mrefu sana, yani awapotezee kabisa. Unaona eh? Kwa hivyo kuachana huku kulimfanya Fahyma aondoke na mtoto, na Ray akaweza kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba yeye ndo kaachwa na vitu vingine kama hivyo. Tumeshafanya interview na Fahyma zaidi ya moja, ameweza kueleza vitu vingi sana kwamba hii situation imekuwaje mpaka kufika hapa, though kuna vitu vingi ya kutaka kuviweka wazi, lakini kiujumla tunafahamu kwamba penzi lilikuwa halipo tena. Na Ray mwenyewe kwenye interview aligoma kuzungumza, lakini unaona kabisa hata social media alishaweza kukiri wazi na kujiita kwamba ni single boy na kupost kwamba ameachwa na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa kile kinachoendelea inaonekana pengine mapenzi haya yamerejea tena, na hii ni baada ya Rayvanny kuposti video ambayo inamuonesha akiwa na mtoto wake, na hapa mtoto wake inaonekana akiwa anacheza game and then Ray ndo alikuwa anamrecord video hapa. Umeona? Hebu itazame kwanza hiyo video.
Daddy. Daddy.
Well, sasa kwa video hii inamaanisha kwamba kama Ray ameweza kupata access ya kuwa na mtoto wake Jaden moja kwa moja, basi hata mama mtoto inawezekana wako naye, unaelewa, kwa sababu kama waliachana mama mtoto akaondoka na mtoto, sasa hivi anaonekana Ray yuko na mtoto. Hii tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba wawili hawa pengine wamerejea kwenye mahusiano kimya kimya, na kama wataona pengine kuna haja ya kuja kuweka wazi itakuwa ni hivyo, au sio? Au tufikirie pengine ameomba tu amuone mtoto alafu maisha mengine yaendelee.
Yes, yote yanawezekana, lakini ishu ya kumuomba mtoto siamini sana, kwa sababu zile chat za Fahyma ukisoma pale zinasema kwamba sahau hesabu kama mimi na Jay tumefanyaje, tumekufa. Kwa hiyo ilikuwa hata Fahyma pia hataki Rayvanny na mwanaye waonane. So unaona kabisa wako nyumbani wanacheza game na yeye Rayvanny ndo anarekodi. Kwa hiyo siamini kama ameomba tu mtoto aje nyumbani pale na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya wawili hawa kuwa pamoja, yani kwa kupitia video hii na inazungumza kabisa, unajua mtoto anawaunganisha. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kabisa ikawa Rayvanny na Fahyma right now wako sawa kabisa. Yeah, inawezekana.
Kitu kingine ni kwamba ninachokiona, huwezi ukasema hata kama amemuomba mtoto eti aje acheze game na nini, unajua inawezekana kama ingekuwa ni kumuomba basi wangesalimiana huko akamuona, pengine maisha yakaendelea. Lakini ukimuona hata mtoto wake hapo anaonekana ni mazingira ya nyumbani, sehemu ambayo ametulia kabisa na yupo hapo kwa muda mrefu, sio kwamba ni muda tu amekuja na kuondoka, unaelewa eh? So hii moja kwa moja kwamba Fahyma inawezekana pengine amerejea nyumbani, na kile kilio cha watu wengi ama mashabiki wa hii couple ambao pengine walikuwa wanaomba warudiane na nini, inawezekana kilio hiki kikaenda kuwa kimepata ufumbuzi, unaelewa, kwa sababu kwa dalili hizi inaonyesha kabisa kwamba Fahyma na Rayvanny wamerejea tena kwenye mahusiano, unaona. Na tulizungumza mwanzoni hapa tukasema hawa wamegombana, lakini bado kunaonekana kama kuna room ya wawili hawa kuweza kurudiana, kwa sababu bado kuna vitu vingi ambavyo vinawaunganisha. Ukiachilia tu mtoto, hawa tayari familia zao zilikuwa zinawafahamu, umeona, na walikuwa ni kama mke na mume, unaelewa. Mtu kama anakupa wish na mtoto wake kwa muda sijui miezi mingi tu, umeona, na familia inakufahamu, hii inamaanisha kwamba tayari amekuozesha na pengine walishafunga ndoa kimya kimya, si hatujui, unaona eh? Kwa sababu vitu hivi sasa hivi vinaendaga hivyo kimya kimya, watu wanaoana kwa familia wanamalizana, labda tu hawajaamua kufanya ile wedding ama ndoa kubwa na nini ama sherehe, unaona. Lakini inawezekana process nyingi sana za kupata ama za kuwa kama mke wa mtu zimeshafanyika, so ilikuwa ni ngumu hata wawili wao kusema wanaweza wakaachana hivi moja kwa moja.
Yes, na hii ni umesema ni taarifa njema kwa wale ambao walikuwa wanatamani Rayvanny na Fahyma kurudiana na kuwa sawa. Ni taarifa njema, lakini pia ni taarifa mbaya kwa wale ambao walikuwa wanatamani wawili hawa waachane. Kwa hiyo iko pande mbili, ambao walikuwa wanatamani kuona pengine Rayvanny na Fahyma wanaachana, na naamini itakuwa si taarifa nzuri kwao, lakini siamini kama wapo, kwa sababu hakuna ambaye anamwombea njaa mwenzake. Kama yupo itakuwa na shida kidogo, unajua. Kwa hiyo sisi hapa tunafurahi kuona vitu kama hivi, na hatupendi kuona watu wanaachana, watu hawako sawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, na Rayvanny kama ni kweli na Fahyma wako sawa, inapendeza. Unamwachaje Mtanga? Unamwachaje Mtanga kwa mfano?
Sawa, acha tuone pengine kama wao wenyewe wataona kuna ulazima wa kuweka wazi kama walivyoweka wazi kuhusu kuachana kwao, basi tutaweza kujua mengi zaidi, au sio? Uona mtazamo gani uliyategemea haya? Share kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi. Unataka kusema nini?
Wewe vipi na ya kwako? Mmeshaika sawa?
Mimi sina yaliyoharibika na wale ambao yametengenezeka.
Namaanisha ile issue yako ya niyo ya kazi ile ya nje ya nini hiyo.